Hasa maji kama kwetu huku Bwawani, siku ya mvua hatuna raha. Tunakuwa tupiki, hatukai, watoto waendi shule na watu hawaendi makazini. Na mpaka watu wengi tumepata hasara kwa vitu vya ndani. Hasa yetu mifereji. Mifereji ni midogo na mikondo ya maji huku ilikuwa miwili. Ilikuwa kama hivi mnavyoona, mfereji kama hivi umebana, ni mdogo. Kwa hiyo maji kule yanatoka mengi, maji yote kutoka huko kwa Kopa, kutoka Msisiri, wote yanakuja huku. Kwa mkondo wa maji ni maana huko huku. Kwa mvua ikinyesha huku maji paka ndani yanaingia, chemba zinatema. Yaani watu tunapata shida.
Mradi huu unaotekelezwa katika eneo la Bwawani ni miongoni mwa miradi ya DMDP inayotekelezwa katika manispaa ya Kinondoni. Na mradi huu uko katika fungu la 6, wanaita package 6, na mkandarasi anayetekeleza anaitwa CRSG. Mradi kwa ujumla una gharama ya shilingi bilioni 18.75. Kwa hiyo na unatekelezwa katika mitaa miwili. Hii Bwawani ambako tunapaona sasa hivi mkandarasi anaendelea na ujenzi wa mifereji, lakini pia na sehemu ya Mwinjuma. Kule amekwisha tekeleza barabara, amekamilisha, anaendelea pia na mifereji. Kwa hiyo kwa hapa changamoto kubwa ni namna ya kutoa maji kutoka kwenye makazi ya watu na kuyapeleka katika barabara ya Bagamoyo, alafu baadaye yataingizwa kwenye mifereji mikubwa inayopeleka baharini.
Actually, this package construction, this Kinondoni package 6 company from CRSG actually is highway engineer. Now we are doing this major drainage in this Chawa Chawalimu, this major drainage, because in Bwawani the water table is too high. During the rain season, this the villagers always infected by the big rain of the water. So we plan to construct this major drainage to increase the capacity of the major drainage. Let these people not later not infected by the water rain season. I think this work will be within 10 days. It will be finished. Once we finish this work, all the villagers will be in safe side.
Eneo hili wote tunajua tabaka la maji liko juu sana, na kwa hiyo mvua ikinyesha kidogo tu imekuwa ikisababisha adha kwa wananchi wengi sana. Hapa kuna zaidi ya kaya 300 na wote maana yake wanaathiriwa na tatizo la maji. Sasa kuanzia wiki iliyopita baada ya mvua kuanza, tuliona kuwepo kwa hii changamoto, tukaona tuahirishe kwanza kazi za msingi kule kwenye maeneo ya barabara, tuanze kutengeneza mitaro ya kuondoshea maji. Huu mradi ni mradi wa gharama kubwa, unatumia zaidi ya bilioni 6 za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na fedha hizi zimeletwa kwenye mtaa mmoja tu. Hii ninachozungumza, hiyo bilioni 6 zimeletwa kwenye mtaa mmoja tu wa Bwawani kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara, mitaro ya kutolea maji na kutengeneza mazingira rafiki ya makazi ya wananchi wa Bwawani. Mimi niagize DAWASA wilaya hii ya Kinondoni kwanza sasa hivi, kuanzia sasa na wao wachukue hatua kwa kuanza kupitisha mifumo ya maji taka kwenye eneo hili, kwa sababu kwa mazingira yalivyo mtu hawezi kuchimba shimo la maji taka kwenye eneo hili la Bwawani. Water table iko juu sana, na kwa hiyo kwa sababu ya umuhimu wa kuondosha access ya magonjwa ya milipuko, ni lazima tuchukue hatua sasa kwa DAWASA na wao kutumia nafasi hii kuweka mifumo ya maji taka ambayo ipo karibu sana, iko hapo mtaa wa nyuma tu wa msikitini.